Mambo vipi my people, mimi naitwa Ricky, karibu sana kupitia exclusive interview hii. Hapa ni Rick Media. Leo niko na Mama Maira, Gigy Money, Gigi Pesa. Sasa hivi naweza nikasema ni star ambaye anafanya vizuri sana na reality TV show yake ambayo inaruka pale kupitia Zamaradi TV. Maisha ya Gigy Money siku hizi yamekuwa yapo huko sana, kwa vitu vingi ambavyo ulikuwa hauvifahamu basi unavipata huko kupitia reality TV show hiyo. Pengine ikawa ni sababu ambayo imemfanya Gigy Money asiye mtu sana wa mitandao nowadays, kama vile ambavyo tulikuwa tumemzoea huko nyuma, kwa sababu ameyabadilisha maisha yake kuwa fedha. Yes, Rick Media inadhaminiwa na Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari, lakini pia ukitaka kuagiza gari unaweza kuagiza nao kupitia Mtash Motors pale. So unaweza kuagiza gari yako sasa kupitia Mtash Motors. Wacheki Instagram, wanapatikana kama mtash_motors, lakini pia bila kuwasahau Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Zaidi tuko na Magic Builders International ambao ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama vile wall put kupitia wall put yao ya White Skim Wall Put, lakini kwa sasa wana bidhaa yao mpya inaitwa Magic Gypsum Board. Kwa hiyo ambapo kwenye hatua za ujenzi basi hakikisha unatumia Magic Gypsum Board. Niko na Gigi Mama Maira. Mambo Gigi?
Hello, Liki.
You good mama?
I'm very fine. Yaani nimekumiss by the way, upo?
Mi nimekumiss pia, nimekumiss sana.
Niambie.
Siku hizi Gigi sio mtu wa kuonekana sana mitandaoni, au ndio mambo ya maisha tunabadilisha kwa kwenye fedha sasa hivi.
Good. That can be a reason, lakini pia nimekuwa mitandaoni for almost 10 years I think. Niko tu naangalia nani ka trend, nani nimfunike, nani nimfunue, nani nibandike, nani nibandue. So sometimes you just need to relax and chill. Unajua kila kiti kina mtu, hata mfalme atadumu, lakini kama hatukutaka kukiacha juu atakufa, atakaa mwingine, si ndio? So I think ni kuna muda kuchill, it makes this new generation kujireveal na wao kutokea, kujijua wataka kuwa kina nani. Cause being Gigy Money is not easy. Hamna mtu anaweza kuwa mimi na mimi siwezi kuwa wao. Kwa hiyo pia sasa hivi napenda hela, maisha magumu. Unaenda sehemu unazurura tu, wengine rikia.
Okay. Let me talk about your body right now. Sawa.
My body.
Unaonekana uko sexy sana. Nataka tu turify Gigi wa miaka kadhaa.
Why you make me blush? Mimi wa kublush, mimi wa kublush, mi gangster wewe.
No, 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 no. Serious, serious Gigi. No, serious kabisa yani. Yaani kuna namna huko nyuma, miaka ya nyuma tunakuona Gigi kipindi hicho hatujapata nafasi ya kuzungumza kama hivi.
Your body mfanyaje?
Ulikuwa na mwili fulani ambapo ndio ilikuwa ni kipindi phase ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kupata mwanamke mwenye vitu fulani hivi.
Ah, wigo wigo wigo.
Lakini yes, wigo wigo, lakini Gigi tukaona umefanya transformation ya mwili wako, ukatafuta mwili huu ambayo uko nao sasa hivi.
Nginja nginja. Comfortability, I think. Nimetafuta happiness. Unajua mimi nimepitia mental abuse, nimepitia physical abuse.
Okay.
Oh, sorry.
Okay, no problem.
Nimepitia physical abuse, nimepitia vitu vingi ambavyo mentally vilinifanya nikachukia unene.
Okay.
So I can say sio kama mwanamke mnene ni mbaya. Mimi I'm very chubby, very chubby, very big big mama, very chash nyash gidi gidi gidi. But what did I get from it? Kumridhisha mwanaume wangu aseme tu demu wangu ana shape. Yeah, si ndio? Au kuna kingine? Mimi nakuwa
Na mwingine anaweza akasema kwamba Gigi amejipunguza, pengine alianza kudate na mtu kama mimi sipendi sana watu wenye nyashi kubwa na nini.
ni yani kweli na ni baba mtoto wangu alini manipulate.
Mwana
That is manipulating somebody. Unamfanya asijisikie huru kwa yeye.
kwa baba mtoto wako alikuwa hapendi ule mwili uliokuwa nao hapo awali.
Yeah, alikuwa upendi kabisa na nakumbuka yani the more ananiambia the more my inner soul inajisikia vibaya na najikuta napungua, kwa sababu usichokipenda wewe au unachokipenda wewe. Kumbuka unavyomnyanyasa mtu sana kuhusu kitu, Mungu anampa hicho ambacho huwezi kuwa nacho. Sasa this body I can be with him. Imagine.
Na hawezi tena kuwa na wewe.
Na hawezi kuwa na mimi pia. Mimi mwenyewe siwezi kuwa na yeye tena, which is kwa sababu this body is expensive, honey. It has a budget, diet, vitu vidogo vidogo vivumilie, maana miguu ya kuku utumbo hapa sasa hivi yani acha tu, unakuta tu kuna muda una vitamini, unajua hivi vina mafuta hivi, unajua vipimio kwa shanga vimekana na mafuta transformer, kulia keko bro, I can't lie.
Yeah, sisi watoto wa Kiswahili sisi.
So mwili kupungua, kabla nimetafuta madawa lakini madawa hayajanisaidia kama nilivyokuwa naumia, ina soul yangu haikuwa happy. Kwa I think
Na of course hatujamuona Gigi katika maisha ya mazoezi sana, kusema kwamba mwili wako umeupata kwenye mazoezi sana.
nikanyanyue vyuma mimi genge genge, sema nitajaribu kwa sababu nataka mwili wangu ukaze na sitaki kuzeeka. Uzee mimi nauchukia. Yaani kwa nini uzee unatokea from nowhere, afu mtu tu unakuta na machezo.
Sura unakutana makonyanzi makonyanzi, kesho unasema huyu yeye.
Age go.
And that is not about age. It's about how you care about yourself, your body, how you take your food healthy, au unakula majunky food hao wenyewe wanaita wazungu sijui.
Na ndo unayokula wewe au
No, I don't really eat any me kwanza sio mlaji kabisa.
ratiba yako ya kula iko vipi kwa siku?
I can fast even 3 days. I can fast nikala mara moja ambapo ni jioni, naweza nikafunga.
Una fast kwa ajili ya mwili wako au una fast kwa ajili ya maombi juu ya jambo fulani?
Naweza nikafast kwa ajili ya mwili sana sana, au nikaamua tu, japo nilimuomba Mungu, lakini fasting is this start from me, si ndio? Kama huwezi kufunga, hata Mungu ndio anataka ufunge, utafunga? No, I'm just fasting for myself first. Kwa sababu Mungu kama anaweza kuona, anaweza kuivumilia njaa, anaweza kunipa chochote, anaweza kukivumilia.
Okay. Okay.
And my body is all about food. If I eat though, you go scatter. The nyash, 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 na nyash. Wewe utazimia.
Balaa sana.
Yani ni noma, but I love being this. Unajua ukiwa sexy, nice, intelligent, vitu vinakaa mwili fulani. Yani mtu akitokea mwenyewe anasema wow, amazing. Unajua kuna mtu akitokea usemi amazing wala mazungu. Unabaki tu yani unachekwa, unachekwa, wewe unachekea nini?
Okay.
Yeah, vibonge tulikuwa tunadhalilika. When I was big, nilikuwa nadhalilika. Sasa unaweza ukapita sehemu huna aim, aim, aim wala aim.
Lakini pia wapo wadau wanasema mimi nataka mtu mwenye nyashi.
Ukifanya surgery and you make your waist slimmer. Ila sisi tulikuwa tunamiliki matumbo na makalio. Ukipita watu wanakupigia kelele, hey, big mama hilo hatari mtoto, we dada eh. Sasa sometimes you are really having your stress, una matatizo yako kibao, vikoba, vijumbe, changamoto, yani kalai unalijua. Mafuta yakiwekwa ndani naelewa. Moto ukiwa chini, wewe unachemka hivi kichwa kinafanya hivi, alafu mtu anakuja apige kelele kwa sababu ya mwili wako. Wanaita body shaming.
Kwa surgery wewe sio mchongo kwako.
Is mchongo, mchongo sana. Ukisema sio mchongo, that doesn't mean una body shame watu, unawachukia waliofanya. No, mchongo. Ila sio mchongo ambao unaofikiria kwa muda huu. Sijajua nini kitanipelekea, ila ukiangalia picha za wamba unabaki tu man, jamani, utapindisha mazingira tu mpaka lini?
Mimi nitatumia hapa mpaka lini jamani?
Mile bulu yenyewe inapinda huko. Unaona kabisa. Lakini the matter of fact ninaogopa sindano, naogopa nusu kaputi, naogopa risk. I don't know what after it itakuwaje. So jamani, surgery inatisha. Ukimwona mwanamke mwenye surgery unamziwa tu bwana kwa macho. Angalia huku nyuma. Ya nini? Sio kama mtu hutaki. Unakuta mwingine laana kama mimi Gigy Money, mwingine muoga mambo ya sindano na kaputi, lakini surgery is really make someone confident. And kama una confidence ndani, you don't need to be confident with the something to add. Have a confidence. The best thing I can wear is my confidence.
Okay.
Yes. Yani hata uje na kalio lako linaburuzika baby, nikikupiga ta ta unamalizia wewe, she was that, that was crazy. Yeah. Yani ta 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 ta. Yani I don't really care somebody has a shape, skin, big nyash, big body. Mimi kama nina confidence, if I can stand for myself, that means it's normal. Ila nisiseme sitofanya. You never know. Mi binadamu, naweza nikaza mtoto wa pili nikafumuka. Surgery ni operation ambayo unahitajika kwa lazima. But it's not necessary if you're nice.
Okay.
Yes.
Sawa. Gigy, maisha yako sasa hivi tunayaona sana kupitia Zamaradi TV, reality TV show ambayo naamini kabisa, nakumbuka kuna siku Sky alishaandikaga akasema kwamba I wish Gigy yani ayabadilishe maisha yake kuwa fedha.
Oh wow, yeah.
Maisha yake tu yenyewe yanatosha kuwa fedha.
Yes.
Yes, na tumeona limefanyiwa kazi hilo. Zamaradi mnafanya naye sasa hivi biashara. Kila kitu kumhusu Gigy sasa hivi hatuvioni sana Instagram kwa sababu tayari vimeshakuwa biashara.
Ni kweli.
Nataka nifahamu tu imebadilisha vipi maisha yako na unajiona kwamba ulichelewa kufanya hiki ambacho unakifanya sasa hivi?
Imebadilisha Ricky. I can say I lose people, I lose friends, I lose most people I love. I lost a lot of connections. Yani unajua when you need to find yourself, kwanza bidi ukubali utakuwa mpweke. Pili, jua watu watakukataa. Tatu, watakuanza kukujudge without you to know. Nne, you feel lonely. Yani unajua kwa hiyo watu hawapendi upate hela kuliko wao kabla. Yaani nataka upate hela wewe kabla yake ni mama yako tu na baba yako, trust me. Ile eti shabiki, sijui friends, sijui stars, we don't really like each other to lift each other.
Okay.
Yaani nataka mimi nimepata, mumeona, now I make it. Lakini kwenye kujipata ndugu yangu, mimi I lost everybody, I can tell you.
I can see through your Instagram account.
Yeah, I lost, nime unfollow, yeah.
Umewapunguza watu wengi sana. Umeunfollow watu wengi sana. Why?
They are not really people to me anymore.
But mliishi vizuri way back na nini? Pengine.
And I support them. Alafu unajua kwambia kitu, Sijui kwa Tanzania imekaaje, ila kwa mimi na ina soul yangu, mi nikikufollow sio kwa sababu nakufollow mimi ni shabiki yako. I follow 'cause you're my G. Wewe mwanangu nakukubali. Ila wewe jua nikiona umeni disappoint au tumekutana somewhere umenipita because we don't know each other. Mi nakufollow wewe kwa sababu nataka kufaidisha watu, nimefollowiwa na fulani na fulani amenifollow, nimemfollow back. Ah, baba endelea kuniona, yani ni block kabisa. I'm not living in fake world. Dunia ya uongo watu wengi wanaipenda kwa sababu inamfurahisha, inakutoa kwenye insecurities. Kama nina insecurities ninazo tu. Na kama naamini wewe ni rafiki yangu nitaendelea kujiaminisha, lakini while you're not. Yaani nitaenda kusema wewe mwana, nitasema hey, yule mwanangu, wewe sio mwanangu. Na hiyo nimeishika mimi kuamini wewe ni mwanangu. When you let it go, you have been, yani mimi niko free. So, sababu how did I know these people are fake? Sijui master wenzangu, sijui wanaita master, sijui mavimavi, sijui vitu gani.
Master.
How did I know celebrities are fake and we don't love each other? Mi najitoa sana kwenye shughuli za watu kaka. Hata msanii anatoka leo, kama nina muda, nina hela, yes, naenda.
Yeah, hiyo tumekuwa mashahidi pia kwa miaka mingi, yes.
Lakini when it comes to me, oh, I'm doing something bigger, these people, they're gonna act like they don't see it. Even hata nikifanyia juu ya mbingu, sasa watachukia. And why her?
Tulifanya hayati hawakuja.
Okay, ngoja nikwambie. Asa ya hayati unajua ni shilingi ngapi venue? You don't need even to explain.
Ndio nakwambia yani.
Let it be, kwa sababu Mungu ndo amefanya hivyo vitu vyote juu yangu. Mimi mwenyewe sikujua Zamaradi atoka kwenye njia gani, atanithamini vipi, ataniweka kwenye maisha gani, atanibadilishia nini. Ila ngoja nikwambie kinachokuja sasa, impact. You lost people. When you think you bring people to celebrate you au wakufurahie, uwaoni kwenye support, ila utaona kwenye hongera. Sijui unanielewa?
Tena hongera ukifanikiwa.
Hongera likienda pia likifeli, they shut up, bro, they shut up, yani hawasikii chochote.
Ukifeli.
So hii kitu mimi imenitesa for years. I can say, I can admit, nimekuwa mtu wa kujitoa, nikasema kwani ni lazima? Unajua kama sasa hivi ni simu, hii simu hainitaki mimi, mimi ndo nimeishika, sweetie.
Yes.
If I let it go, it's dropped. Kama itavunjika ita nini, kwa sijaiokota, sijaangalia, I don't know. But sisi binadamu tumewashikilia watu ambao hawajatushikilia. We friendify people ambao sisi sio marafiki zao, tunaamini ni marafiki zetu, ni mwanangu, sijui. Bro, they are using you because they know you are big than them. Wanajua ukubwa wako, wanajua thamani yako, wanajua hawataki kukupoteza, so they keeping you. Manipulation. Sasa mtu anakunyanyasa kisaikolojia, yani they keep you because they need you. They can't run away from needing you. They need you. They know you are powerful and they don't want you to be up to them. Hawataki uwazidi, sababu ukiwazidi vipi chizi awe mzima? Washaamini hiki chizi, but I'm not crazy. I think they are crazy. Na kwa nini I'm crazy? Kwa sababu wao wako sawa, wanajibrand, wako hivi, sijui class. Me, I'm different, my nigga.
Hapo hapo kuhusiana na kwamba ukiwa mkubwa watu wanataka kukutumia. Nimekuwa nikisikia kwamba moja kati ya watu ambao mastaa ambao walitumika sana by the time wapo kwenye peak ni Wema Sepetu. I'm sorry to say this but lazima tuiaddress kwamba ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana kwa watu. Kuna wasanii wengi sana wamepata umaarufu kupitia yeye, ametumika kwenye biashara za watu. Yeye alikuwa yuko friendly na kuamini kwamba watu wote wapo upande wake.
She's a sweetheart.
Yes.
Ana roho ya kitoto pia.
Lakini nowadays ni kama vile watu kama yani wanamchukulia poa, ah, huyu naye alichezeaga bahati.
Ametaka kuchukuliwa poa. Let me tell you this.
Anasema kwamba
Sija, I don't really need to judge Wema because she's not my.
nachokisema hicho pia unakiepuka pia.
Nataka nikuelezee, mimi sitaki kumuongelea wewe mtu kabisa. Amini hivyo, huwezi amini. Sijui unamuonaje, ila mimi namchukulia kivingine kabisa.